Hakikisha hawakuelewi kabisa. Ni maneno ya DC wa Instagram almaarufu kama Mwijaku, ambapo Mwijaku ambaye amekuwa chachu ya mziki wa Diamond Platnumz amemwandikia ujumbe wa kumtakia heri ya kuzaliwa kwake Diamond Platnumz. Mwijaku anasema Nasibu Nyange Ango Dangote, life begins at the 40. Mfalme Solomon alipata kusema marafiki wengi wanaweza kumwangusha mtu, lakini wapo marafiki waaminifu kuliko ndugu. Ambapo kwa mjibu wa Mwijaku anasema katika siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Diamond Platnumz, najivunia kuwa rafiki anayeniambia ukweli machoni mwangu na kunisifia kwa watu bila mimi kuwepo. Busara zako, hekima na moyo wako na unyenyekevu wako na kujifunza dhaifu wakati ni shujaa ni haiba bora kwako na pambano maridhawa linalohitimisha utu wako katika maisha yako na mafanikio. Mwijaku anasema Mwenyezi Mungu akubariki uwe na akili ya uchumi kama Josefu wa Yakobo na mwenye imani thabiti kama Ibrahim. Kwa mjibu wa Mwijaku anadai kwamba Elon Musk wa Kiluguru Nasibu Nyange, uzima na afya yako katika kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwako leo, ishara kwamba Mungu bado anakusudi nawe kukamilisha ndoto zako na kupanda mbegu kwenye nafsi za watu. Unastahili kupewa sifa ukiwa ungali hai kwa kuweka utu wako kwa jamii ili ilipe hadhi jina lako, kwani litakapobaki lidumu kuliko hazina 1000 za dhahabu. Wakati wa furaha ni wa muda tu, lakini jina zuri hudumu milele. You are the right hand, live life to the fullest, black excellent, all the best angel investor Nasibu Nyange, happy born day camp. Aliweza kuzungumza Mwijaku ambapo alikuwa anamtakia siku ya kuzaliwa Diamond Platnumz kwa kudai kwamba ni yeye ni mtu ambaye hajawahi kumficha, anamwambia vitu vya ukweli muda wote, na hata akiwa yupo basi huwa anamsifia kwamba Mwijaku ni mtu ambaye anajitafutia hela kwa njia tofauti na wengine kuliko watu wengine ambao wanawakatisha tamaa au kutumia migongo ya watu kutafuta pesa.